Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana ambaye ni mwaminifu katikati ya utumishi wetu na katikati ya kututunza kwenye afya. Sifa na utukufu zinamwendea yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimeongozana na mtumishi, ninaomba ujitambulishe mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Kwa wale ambao ni mara kwanza kutusikia mahali hapa, pia tunapatikana kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Ebeneza TV, Ebeneza ile ya Kiswahili. Basi kwa kufanya hivyo utapata mafundisho na mahubiri ambayo Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga amekuwa akiyafundisha mahali hapa. Amen.
Amen. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mfalme mwema, mwokozi wetu, Baba, tunaliinua sana na kulibariki jina lako. Wewe ambaye Baba ni Mungu, wewe ambaye Baba hakuna aliye kama wewe. Baba uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, ni kazi yako mtakatifu. Ni wewe ambaye Baba ni Alfa, ni wewe ambaye Baba ni Omega. Tunalimidi sana na kulitukuza jina lako. Wewe ambaye Baba jina lako likitamkwa, jina lako likitajwa, majini yanakufa. Wewe ambaye likitajwa jina lako, viumbe vya adui vinateketea. Liinuliwe sana jina lako na kukutukuza. Pokea sifa, utukufu, heshima na adhama ni kwako wewe uliye mwema. Kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini yote haya, nijalie mtumwa wako katikati ya kunena kile ambacho Baba umekusudia juu ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na Ebeneza TV, na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nami. Ninapiga kila mitandao ya adui, kila kamera za kichawi, kila mitandao ya kuzimu ninailipua kwa mamlaka niliyopewa. Natangaza nguvu na uweza wako Baba, utawale mwaminifu na kumiliki, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ni mwalimu naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Na somo letu la siku ya leo ni nguvu na mamlaka kwa mwana wa Mungu ili uwe mtawala. Nguvu na mamlaka kwa mwana wa Mungu ili uwe mtawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anaweza kushindwa kuelewa tunavyozungumza habari ya uwe mtawala, lakini tunavyozungumza habari ya nguvu, lakini tunavyozungumza habari ya mamlaka, ni kwamba ni vitu ambavyo vinakupa uwezo wa kubeba kile ambacho unahitaji kutembea nacho, kwa sababu ndani yako imetengenezwa matokeo ya kile ambacho unahitaji kufahamu kwa mamlaka ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yale mamlaka ya Mungu ni kwamba yanakupa kitu ambacho hakikupi sawa kwa jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu ukicheki namna ambavyo ulivyo. Lakini hebu tusome mstari huu, Mwanzo 1 ule mstari wa 28. Mwanzo 1 ule mstari wa 28, ili ujue ambacho Mungu ni kusudi lako kwako, ambacho ujue ni kusudi lako wewe ambaye hujaokoka, hiki kitakuwa ni haki yako. Lakini Mwanzo 1 ule mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mukaongezeke, mukaijaze nchi na kuitiisha, mukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anavyoeleza habari ya ninawapa mkatawale, Ni kwamba ni matokeo ambayo anakupa kitu ambacho ni mamlaka na nguvu zake, ili uweze kuvitawala na kuvitiisha, kwa kuwa hivi vyote anasema vyenye uhai. Kwa hiyo ukivitiisha ni kwamba ndani yako cheki unachotengeneza ni kwa sababu hujatiisha kwa uwezo ulionao, hujavitiisha kwa jina ulilonalo, lakini hujafanya chochote kwa vile ambavyo ulivyo mrefu au ulivyo mzuri wa sura au ulivyo jinsi ambavyo ulivyo na fedha. Lakini nasema ukavitiisha. Kwa hiyo kitu kukitiisha ni kwamba ndani yake ni kwamba kinatengeneza matokeo ya kile ambacho anaweza kukitiisha. Yule ambaye anaweza kukitiisha ni yule ambaye amebeba nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo ukibeba nguvu za Mungu ni kwamba ndivyo ambavyo anawaahidi, ndivyo ambavyo anaachilia kwa Adamu na mkewe. Kwa nini? Kwa sababu anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Alafu ndipo anasema na kuvitiisha. Kwa nini? Kwa sababu ukivitiisha vile ni kwamba ndani yako hakuna kitu ambacho kinaweza kukuletea matokeo ya kile ambacho hakitaki kutiishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunakaa hapa duniani ni kwamba ndani yako kama hauwezi kuwa mtawala, ni kwamba uwe unajiandaa kuwa mtumwa wa watu, uwe unajiandaa kuwa mtumwa wa mapepo, kwa sababu neno la Mungu linavyosema ni kwamba mkatawale samaki wa baharini, alafu nasema na ndege wa angani na kila kiumbe. Kwa hiyo mwingine hawezi kujua Biblia inavyosema kila kiumbe ukakitisha chenye uhai kitambaacho juu ya nchi, ni kwamba uwe na uhakika ni kwamba neno linavyoeleza kiumbe ni kwamba hata majini ni kiumbe, hata mapepo ni kiumbe. Ndiyo maana tukiwa tunaombea unakuta linasema mnanitoa namna gani? Kwa nini? Kwa sababu ni kiumbe ambacho kimekaa ndani ya mtu, alafu ndicho ambacho kinachoendesha maisha yake. Kwa nini? Inasema hamwezi kunitoa. Unakuta mapepo yanasema hamwezi kunitoa kwa sababu nimekaa nina miaka 16, nimekaa humu ndani nina miaka 18, ninyi mnaanza wapi? Ingine unakuta mapepo yanasema yani sisi tuna karibu na mkeka kabisa, tumelala humu, wewe unatutoa, unatoka wapi? Kwa nini? Kwa sababu ni kiumbe ambacho wewe ambaye hujaokoka hakiwezi kukusaidia, lakini wewe uliokoka ambaye ni mwana wa Mungu ni kwamba ndivyo ambavyo anasema mtavitiisha. Mwingine haelewi. Majini ni kwamba kazi yao ni kwamba na yenyewe ni viumbe ambavyo viko hai, lakini ndani yake ni kwamba anavyosema vyote vitawatiisha, ni kwamba vyote hivyo ni kwamba utavitiisha wewe. Kitakachokufanya uvitiishe ni kwamba ni nguvu na mamlaka kwa mwana wa Mungu ili uwe mtawala. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kwa mtu ina maana kinatafuta matokeo ya kile ambacho kipo kwenye utawala upi. Kwa sababu tawala ndiyo maana ikikaa ni kwamba huwezi kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yake ni kwamba yanategemea wewe ni nani. Kama huna vitu vya kutiisha, kwa hiyo ghafla, ina maana ni kwamba uwe na uhakika ni kwamba unakuta kuna watu wanaonewa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama wanaonewa na nguvu za giza, kwa hiyo uwe na uhakika kuna matokeo ambayo hawawezi kwenda, kwa sababu ndani yake ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amesema mkavitiishe, lakini huwezi kuvitiisha kwa kuwa vinakutiisha wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa. Luka 10 ule mstari wa 19. Luka mtakatifu 10 ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Nasema tazama nimewapa amri.
Huyo ni Yesu anawaambia wanafunzi. Huyo ni Yesu anakuambia wewe unayenisikiliza Tunduma FM. Huyo ni Yesu anawaambia wale ambao wanahitaji kujua manake nini juu ya kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu kwa mwana wa Mungu ni kwamba yanakupa kutawala. Kwa hiyo ndiyo maana unaweza ukapita saa nyingine, ukapita sehemu nyingine, ukakuta kuna watu wanajifyona. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za Mungu zikipita ni kwamba ndani yake nasema nimekuputa kanyaga nge na nyoka. Kwa nini? Kwa sababu na nguvu zote za adui. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka iliyoko kwa aliye mwana wa Mungu ni kwamba ni kubwa kiasi kwamba shetani na wachawi hawezi kufanya kitu chochote, kwa kuwa nguvu iliyoko kwa mtu aliyokoka ni kwamba ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ni moto ulao, cheki kinachotokea ni kwamba unahitaji kucheki kama mwana wa Mungu, unahitaji kucheki kama wewe hujaokoka, ni kwamba haya mamlaka hayawezi kuwa kwako, kwa sababu ndani yake yanatengeneza nguvu ambazo zinakupa kutawala. Kwa hiyo zikikupa kutawala ni kwamba hakuna kitu kitakachokutiisha kwako. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni amri kwenye uumbaji. Mungu akasema, ambayo walikuwa na Yesu, ambayo walikuwa na mwana wake, akasema ukavitiishe. Kwa nini? Mungu anasema kwamba ukavitiishe? Ghafla ni kwamba nguvu za Mungu, nguvu za adui shetani haziwezi kufanya kitu chochote, kwa kuwa ndani yako umetengeneza matokeo ambayo yanakupa kile ambacho huwezi kufanya. Mwingine hawezi kunielewa. Umefikiri umeenda kulewa pombe, alafu amekunywa pombe, mtu amekunywa pombe alafu amelewa, alafu amepiga mtu, amepiga na mke wake, amepiga na watoto, au ni mwanamke amepiga mume au amepiga watoto. Kwa nini? Kwa sababu kamuuliza asubuhi. Asubuhi atakachosema atasema ni pombe. Kwa nini? Hakuwa yeye aliyekuwa anafanya kile kitendo, lakini ni pombe ndani yake ndizo ambazo zilikuwa zinafanya kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu za giza ambazo ndani yake zimemtawala kiasi kwamba hawezi kujinusuru kwa namna nyingine. Lakini kama mtu ana nguvu za Mungu ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kumtisha. Ndiyo maana tukipita sehemu mbalimbali uwe na uhakika ni kwamba kama kuna sehemu labda tumeamua labda kwenda na kutembea huko, labda na kwenda kulala huko, uwe na uhakika tukilala pale, lakini cheki, nguvu za giza lazima zilalamike kwamba aliyeingia huyu si wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ana matokeo ambayo ya nguvu na mamlaka kwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ili aweze kutawala, kwa hiyo akifika sehemu ni kwamba utawala umekuwepo. Unasema kwa nini? Kwa sababu nikisema njia za wachawi hakuna kupita, wachawi hakuna kupita, na zinafungwa kweli. Mwingine hawezi kunielewa. Unatakiwa mamlaka ulionayo ni kwamba ni kubwa, ambayo kiasi kwamba ungejua we uliye mwana wa Mungu ni kwamba usingetetereka na hawa wachawi, usingetetereka na hizi nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kipinzani kwa mtu. Hakuna kitu ambacho ni kipinzani kwa mwana wa Mungu. Hakuna kitu ambacho ni kipinzani kwenye makabila mbalimbali na kwenye familia mbalimbali. Ni nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu zinasubiri na anatawale. Ndiyo maana akipatikana hata mtu mmoja akaokoka, ni kwamba ndani yake lazima atokee kwenye mazingira ya vita. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja hatampenda. Kwa nini? Kwa sababu zile nguvu walizovaa wale ambao hawamwamini Yesu, ambao hawamwamini Mungu, ni kwamba zile nguvu zitaanza kumfanya huyu mbaya. Wengine wataanza kuambia huyu mchawi, wengine wataanza kuambia huyu Freemason. Kwa nini? Kwa sababu matokeo ya nguvu zile si nguvu za kawaida, ni nguvu ambazo hazichunguziki Ni nguvu ambazo zinakupa utawala. Kwa nini? Kwa sababu hata usipokuwepo ni kwamba watasubiri, hata kama kuna wakubwa kwako, hata kama kuna wakubwa kwako, lakini watasubiri ambaye ndani yake ana utawala. Kwa nini? Kwa sababu kile nitakachoongea, kile utakachoongea ni kwamba wao wanaamini ndicho hicho ambacho kiko hali. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiwe mtawala. Mwingine hawezi kunielewa. Mwingine anasema mimi ni mkubwa tu jina, lakini naona hasieleweki. Kwa nini? Unakuta mdogo wako labda ni wa sita, mdogo wako ni wa nne, labda mdogo wako ni wa tatu, ndiye anayepewa sauti. Kwa nini? Kwa sababu ndiye mtawala kwenye familia. Kwa nini? Ameokoka. Kwa nini? Ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zake zinampa kutawala. Kwa nini? Kwa sababu popote utakapoenda ni kwamba tumepewa amri ya kukanyaga. Kwa nini kukanyaga? Kwa sababu nguvu za giza hazitasema chochote. Nguvu za giza zitaanza tu kumnyoshea mkono kwamba huyu anajifanya, huyu anajifanya, huyu anajifanya. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ulizonazo ni kwamba ni nguvu ambazo ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa najaribu kucheki namna ambavyo ilivyo. Unakuta wengine tunaonea huruma, mwingine analeta vita kwa jinsi ya mwili, unajaribu kucheki, unamwonea huruma. Kwa nini? Kwa sababu hajui Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye anasema utakanyaga. Okay, kile kinachopigana na mtumishi au mwana wa Mungu ni kwamba unapigana na alichokibeba. Ambacho amebeba ni nini? Amebeba nguvu na mamlaka, alafu amebeba kwa sababu ndani yake yeye ni mtawala na amepewa utawala, amepewa utavitiisha. Kwa hiyo hataogopa vile ambavyo watu watasema anajifanya, watu watasema. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mtawala. Anasema mbona huyu mdogo sana, kwa sababu hatuwezi kuanza kumsubiria huyu. Kwa sababu wanasema lazima tumsubiri, lazima tumsubiri, lazima tumsubiri. Kwa nini? Okay, ni wa sita, ni wa sita kwenye familia, au ni wa pili au ni wa tatu. Wanasema lazima tumsubiri. Kwa nini? Kwa sababu okay, wanapokonya na ukoo wa wengine, wanapokonya, yeye ndo anakuwa anaitwa jina la ukoo. Kwa nini? Kwa sababu ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine haelewi. Isaya 54 ule mstari wa 17. Isaya 54 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakao uwa juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cheki ambacho kinachotokea ni kwamba ndio maana saa nyingine unaweza ukalala, unaweza ukawa unatembea, unaweza ukawa unafanya kitu chochote, lakini kuna watu ambao wanakuya timing kwamba huyu tunahitaji kumtafuta au kumpiga na nguvu za giza. Ndiyo maana neno hili nasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa nini haitafanikiwa? Kwa sababu ndani yako umebeba utawala, ndani yako umebeba nguvu na mamlaka ambayo yanakupa wewe ndio uwe mtawala. Mwingine hawezi kunielewa. Uwe na uhakika namna ambavyo ilivyo, unahitaji kufahamu kama mwana wa Mungu, unahitaji kufahamu kama mtu wa Mungu, unahitaji kufahamu hiki ninachokwambia, kwa sababu haijalishi namna ambavyo ilivyo. Na ndio maana atakayeokoka ndiye anayekuwa kwenye familia. Okay, atakayeokoka ndiye anayekuwa mzaliwa wa kwanza kibibilia. Atakayeokoka ndiye anakuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo namna ambavyo huwezi kujua, unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya hiki ambacho nasema kila silaha itakayosimama. Umewafikiri, okay, ni nani anayerusha silaha? Ni nguvu za giza. Nimesema hakuna upinzani mkubwa ambao unao wewe uliyeokoka, unao wewe ambaye tayari ulishatawaliwa na nguvu za giza. Kwa hiyo nguvu za giza itafanya kazi ya kumtafutia sababu Yule aliyeokoka. Kwa nini? Kwa sababu amebeba utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akibeba utawala, kwa hiyo cheki ambacho kitakachotokea kwa nguvu za giza, cha kwanza anarusha maneno na uchawi wake.
Amen.
Kwa hiyo anasema kila silaha itakayofanyika kwako ni kwamba itahesabika kama wewe sio mkosa, alafu ile silaha inasema itarudi kwako. Kwa nini? Kwa sababu inasema ule ulimi ulivyosemea. Na ndio maana sisi hatuhitaji kuombea sana namna ambavyo ilivyo, kwa sababu tunaweza tukawaambia tu wachawi, okay, aliyekuja kuloga, aliyekuja kutuloga sisi, tunamwambia Mungu, okay, hicho alichofanya kutulogezea tunarudisha kwake kiende mara saba, na kinaenda kwake mara saba. Kama ni kwenye kimwili mara saba, kama ni kwenye uchumi mara saba, kinarudi kwake. Kwa sababu hatuhitaji hata kwanza kumwombea kwamba eti sijui Mungu mpige upofu, sijui Mungu. Hicho ulichopanga kuloga ndicho ambacho tunasema kiende kwako mara saba. Kwa nini? Kwa sababu huo ndio urithi wa watumishi wangu. Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ndio haki yetu. Kwa nini? Kwa sababu ndio utawala wetu. Kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza ukatuletea shida namna ambavyo ilivyo, lakini unahitaji kujua, inasema ule ulimi unaohesabu kama sisi ni wakosa, ni kwamba vyote hivyo vitakufuata wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa. Okay, Kutoka 22 ule mstari wa 18. Kwa nini? Kumbuka kwenye somo letu tumesema tunavitiisha. Kwa hiyo kama tunavitiisha, uwe na uhakika sasa ni kwamba ndani yako unatengeneza matokeo ambayo haiwezi kukuletea kitu, ambayo inasema Kutoka 22 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mwingine anaweza kuwaza kwa sababu okay, tunaombea wachawi waokoke. Mwingine okay, tunaombea wachawi waokoke, lakini neno la Mungu linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mamlaka hayo yako mikononi mwa watawala.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu tunaweza tukapiga uchawi wake ule usiishi.
Amen.
Kwa sababu kumbuka kwenye Mwanzo 1 ule 28 nimekwambia ni kwamba ndani yake anasema ukatawale samaki, ukatawale na viumbe. Kwa hiyo kwa sababu ile ni roho kamili, kwa hiyo ninaweza nikatamka uchawi wako kwamba ninapiga usiishi, ninapiga ule uchawi usiishi. Kwa sababu usipoishi kwako nikiuua ule uchawi, ni kwamba wewe ni rahisi kuja kuokoka. Ni wachawi wangapi ambao wameokoka, wanamjua Yesu? Kwa nini? Kwa sababu silaha zao hazina kazi. Kwa hiyo kama hazina kazi, ni kwamba ukiona mtumishi yoyote analalamika juu ya habari ya wachawi, wachawi mimi naona kama sisimizi. Kwa nini? Kwa sababu hawana kitu chochote cha kumfanya mtu aliyeokoka, cha kunifanya ambaye mimi ni mwana wa Mungu. Hakuna, huna kitu chochote.
Mm.
Hata iweje, huna kitu chochote, hakipo.
Amen.
Kwa sababu nafahamu, ninajisema mimi najifahamu na ninafahamu Mungu jinsi alivyo.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukicheki namna ambavyo ukienda vibaya, kama umeniuia namna ambavyo unataka vyovyote ambavyo ufanye. Kwa nini? Kwa sababu nakurudishia unachotaka. Kwa sababu okay, kama umetambika, kama umefanya chochote, ujaribu kumtambika kwa Yesu, uroge kwanza Yesu, alafu ndipo uroge Mwaigaga. Huwezi kumkuta. Huwezi kumkuta Ebeneza. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu jinsi ambavyo nilivyo, na ninafahamu jinsi ambavyo Mungu alivyo, na ninafahamu ninavyoishi na ninavyotembea na Mungu na ninavyotembea. Na ndio maana mwingine anaweza sasa hapa unahitaji, maana ukiwa peke yako huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu uwe na uhakika wakikutawala, ukikaa ndani yake, kama huwezi kujinasua kwa shetani, ni kwamba uwe na uhakika. Ndio maana huwezi, kwanza cha kwanza watakupiga kwenye afya. Wakikupiga kwenye afya, watakupiga kwenye uchumi. Wakikupiga kwenye uchumi, watakupiga kwenye fikra zako.
Wakikupiga kwenye fikra zako, watakupiga kwenye akili zako. Wakikupiga kwenye akili zako, watakupiga kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo hakuna kitakachokuwa kinaendelea. Unajua, mwingine anasema mtumishi, napita na watu wengi, wengine anasema mtumishi, nikipata fedha ndo nitaokoka. Wengine anasema nikipata fedha. Unaokokeje wakati unakataeje kuokoka kwa Yesu wakati yeye anasema nitafute kwanza mimi ndipo vingine vifuate? Kwa hiyo kama unataka utafute kwanza fedha au unataka utafute kwanza mali, ni kwamba uwe na uhakika lazima ufeli. Kwenye somo la mbinguni lazima ufeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri okay, majini yanatetemeka yakimuona mtumishi wa Mungu yanatetemeka. Kwa nini? Kwa sababu hayana kitu cha kufanya, hayana. Lakini cheki Matendo 13 ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake anaitwa Bar-Yesu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafasiri ya jina lake, akashindana naye akitaka kumtia yule liwali moyo kwa kuiacha ile imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Cheki ambacho kinachotokea ni kwamba huyu mchawi alikuwa na roga ili kwamba yule asijue hicho kinachoendelea. Lakini cheki ambacho Paulo alifanya, aliamua tu kumpiga upofu na akawa kipofu kweli kwenye mwili na rohoni. Kwa hiyo cheki ambacho kinachoendelea, najaribu kukuambia kile ambacho uko nacho, ambacho Yohana 12 ule mstari wa 26, Mungu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu, na mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo taka heshima ya Bwana, taka heshima ambayo itakupa matokeo mazuri namna ambavyo unahitaji kwenda, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wangu anaweza kuwa mwaminifu kwako ukimpokea. Na Mungu wangu ambaye wewe unasema umeokoka lakini huoni matokeo, ni kwamba ndio maana tunaacha mawasiliano. Namba yetu ya simu, Yeremia Ebeneza Mwaigaga, namba yetu ya simu ni 0753 697 281, 0753 697 281. Namba nyingine 0799 367 281, 0799 367 281. Mungu wetu mtakatifu, tunakuinua, tunakubariki. Asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo Baba umekuwa pamoja nasi. Wajalie hawa Bwana ambao wasikilizaji wangu wa Tumaini FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV, wape kujua mamlaka uliyoweka ndani yao. Baba, ambao hawajaokoka wape kuwapa neema yako ili waweze kutembea na wokovu wako. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Elohim, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wajalie Baba kupitia uwezesho wako na nguvu na mamlaka yako. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni kwako uliye mwema, kwa damu ya Yesu nikiomba na kuamini, amen.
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 Mungu akubariki sana mtumishi, nami niwatakia usiku mwema na mfike salama nyumbani.
Amen. Nami pia.
Amen. Basi wakati huu ndivyo ambavyo tumefika tamati ya